Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara Tundu Antipas Lissu akizungumza mbele ya waandishi wa habari Disemba 10, 2024 amesema wakati mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe akitoa tathmini ya Chadema kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, yeye makamu amesema kuanzia 2015 hakuna ushindani, hawataki uchaguzi wa ukweli wa Mungu. Ni kwamba sisi Chadema hatujashindwa uchaguzi na CCM, tumeshindwa uchaguzi na jeshi la polisi, tumeshinda uchaguzi na idara ya usalama wa taifa, tumeshinda uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa TAMISEMI, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watumishi wao wote sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanywa polisi, usalama wa taifa, JWTZ, watumishi wa umma badala ya msimamizi uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo, na vile vile wanaamua nani anashinda, na tukisema tunaenda hivi hivi itatokea tena mwaka ujao 2025 na itatokea tena kwenye uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo, na jibu la tatizo la mfumo ni no reforms, no elections. Bila mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi hakuna uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia uchaguzi. Hiyo ndiyo njia sahihi ya kuweza kufanya. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Lissu ameweza kukizungumza na kuweza kuwaomba Watanzania kuona ni kwa namna gani pia haya masuala yanaweza kuisha.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.